Wanaenda kurudiana siku chache zijazo kwenye hii mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Unaona Singida wakirekebisha makosa na kumfunga Simba?
It is very possible. It is very possible kwa sababu kama nilivyokuambia kuna wachezaji ambao hawajacheza na pengine bado wanaweza kutoa kitu cha tofauti. Idi Halidi Habib Gego ukimtazama ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa Singida msimu huu. Wamekuwa kwenye performance kubwa, lakini leo hajagusa hata jezi yenyewe. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya wao kwenda kucheza na kuendelea kuonesha ule ubora ambao unatarajiwa na pengine wakaenda kutoa challenge nzuri kwa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Yeah. Kuna mtu kwa mfano Ladack Chasambi amekuwa hawezi kupata nafasi kwenye timu. Tumemwona hata kwenye fainali ya kwanza, ya pili hapati nafasi. Unadhani nini shida kwa Ladack Chasambi mpaka apate nafasi?
Unfortunately, muda mwingi sisi watu tunamuona Ladack uwanjani, lakini mwalimu ndo anayeshinda naye kwenye uwanja wa mazoezi. Ladack niliyemwona dhidi ya Kagera Sugar akipiga assist tatu akitokea bench, harudii ile performance kila mara, lakini pia mara zote anapopewa nafasi anaweza sirudie kwa assist, anaweza sifanye kingine, lakini performance yake ya kuisaidia timu naiona. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinaweza kaa kinaenda. Mpira wa miguu is not all about ndani ya pitch, kuna vitu vingi nje ya uwanja, on and off pitch. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinapelekea mchezaji usimuone kucheza kila siku, lakini nafikiri performance yake haiwezi kuwa judged ama haiwezi kubezwa kwa namna yoyote, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa na ameshaonyesha kwamba anaweza akacompete kwa kiwango cha juu inapohitajika.
Yeah. Tuje kwenye tukio la leo la Jonathan Sowah, dakika za mwisho anagombana na mashabiki na inakuwa ni unadhani mchezaji kama yeye professional ametoka nchi ya mbali anakuja huku, nini kilikuwa kinaendelea kichwani mwake? Je, amefanya kitu kibaya sana?
Mara nyingi huwa sipendi sana kuzungumzia matukio hayo kwa sababu tafsiri ya binadamu ni kwamba binadamu yoyote ana maudhi yake, na sijui ni nini ambacho kilipelekea vile, sijui, siwezi jua. As mchezaji, mara nyingi tuna encourage mchezaji asifanye vile, tuna encourage mchezaji asi panic, asijibizane na mashabiki kwa sababu mashabiki ndio kazi yao hiyo, lakini binadamu yeyote ana maudhi yake, so siwezi jua sana ni nini ambacho kilimuudhi hivyo, lakini nafikiri mwalimu pia atamsaidia kama mchezaji anataka kubadilika na kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki hawana hasara, mwenye hasara ni wewe mchezaji. Leo hii ukifungiwa, hakuna shabiki ambaye atasikitika, zaidi zaidi watajiona washindi, na ukikuta shabiki wamepigwa fine, ni timu ambayo inalipa, sio yeye shabiki. So sioni kama ilikuwa ni sawa.
Yeah. Simba alama moja nyuma ya watani zao Yanga, zimebaki mechi chache sana. Una vipi safari yao mpaka mwisho wa msimu kwa timu zote?
Mechi ijayo Simba kwenye ratiba anacheza dhidi ya Yanga Afrika tarehe 15 ugenini kwa Yanga Afrika, kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Ndio. Ndio.
So kwa mujibu sasa siwezi kusemea Yanga kwa sababu wanaosimamia mpira ni bodi ya ligi.
Kwa mujibu wa Yanga,
Yanga, Simba wao kazi yao ni kutekeleza kwa namna ambayo wao wataamua, sijui ushanifahamu. Kwa hiyo siwezi kusemea sana kwamba watacheza ama hawatacheza, lakini kwa mujibu wa ratiba ni hiyo. Dabi ndio inakwenda kuamua hatima ya ubingwa.
Okay, hizi game zingine.
Yes.
Lakini
Sione maajabu makubwa kwa sababu Simba na uwezo wa kushinda comfortable, Yanga na uwezo wa kushinda comfortable.
Ufeto, kwa namna ambavyo scenario ilivyo mpaka sasa hivi Yanga bado anasimamia kwenye msimamo wao na mchezo unaofuata ni dabi, lakini Yanga bado wapo kwenye msimamo wao. Unaiona hiyo dabi ikichezwa
Sasa kaka nataka nifanye kazi ya mganga.
kwa scenario ilivyo?
Siwezi, yani mimi siwezi kutrace sana kwenye kitu ambacho watu wana uongozi wao ambao umesema kwamba hawatashiriki dabi. You understand? Ingekuwa wanasema kwamba itategemeana, ningekwambia sijui, lakini wamesema hawatacheza dabi, na mimi ningeamini kwamba it's okay, pengine kulingana na spidi ya matokeo ya Simba ambavyo ingekuwa.
Okay.
Imagine kama Simba leo angepoteza, huenda Yanga wangecheza dabi, huenda, sijui. Lakini pia siwezi kusemea sana ya watu kwa sababu I don't know, lakini dabi ipo kwenye ratiba na mwisho wa siku mimi nasubiri siku ikifika, insha Allah, atakayepangwa acheze ama atakayepangwa asicheze, sijui.
Neno lako Aishi Manula, uamuzi wa kwenda Yanga ni sahihi kwa upande wake?
Hey, kanda Yanga
Ni story ambazo zipo kwa sababu Djigui Diarra anaondoka,
mkataba wa Aishi na Simba bado haujakoma, si ndio?
unaenda ukingoni.
Ni naweza nikamdisrespect, lakini kama natoka Simba naenda Yanga, No doubt ni goalkeeper mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sitashangaa kama ikitokea hivyo. Hata Clatous Chama alikuwa Simba, baadaye kaenda Yanga. Haruna Niyonzima akiwa na kitambaa cha unahodha akakivua ili ajiunge na Simba. No wonders. That is football. Sometimes shits happen in football, but at the end of the day ni performance bora ndio ambayo ina matter zaidi.
Kwa upande wa Faisal,
Faisal.
ofa mbili mezani, Yanga Simba.
Mimi Faisal mimi ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo nikisema chochote kuhusu Faisal sana sana nitakwambia kokote aliko nitamuunga mkono kwa 100%. Faisal hata kaniambia anaenda Ken Gold, wanampa pesa inayotoshea, mimi nitamsupport. Ni uamuzi binafsi ambao mimi Faisal Salum Abdullah Fei Toto, Mkojani mimi namuunga mkono. Mkojani popote alipo mimi namuunga mkono.
Lakini kwenda nje na kucheza hapa Tanzania.
Popote tu anapoona panamlipa. Faisal akienda nje alafu alipe milioni 2 na akibaki nchini akalipwa milioni 50. Kwangu bora abaki na alipwe milioni 50. Sijui ushanifahamu. So popote alipo Faisal mimi nitamsupport. Faisal simzungumzii kama mchezaji, namzungumzia kama mtu ambaye mimi namfahamu vizuri, rafiki, mtu muungwana. Popote alipo mimi nitamsupport zaidi.
Upo namnani, baada ya dakika 90 mnyama Simba anaondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida. Ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa kushindani, mchezo ulikuwa tough, lakini tuliamini kabisa tutapata matokeo kwa sababu Singida toka iwe irefu haijawahi kutufunga sisi wala kupata sare dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo tumeendelea pale tulikoishia. Tuliwafunga goli moja kule kwao, lakini leo wamefunga goli moja na mchezo kama ulivyoona. Ila tu tuwaombe wote wanaendelea kuweka motisha, sio dhambi, lakini wapunguze kuweka pesa kwa timu ambayo hazina uwezo kucheza na Simba Sports. Hii ni timu kubwa barani Afrika, timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo wacheze mpira kwa nidhamu, sio wanacheza mpira kwa kutuumizia wachezaji wetu. Wachezaji wetu wana majukumu makubwa sana. Msimu huu tumekosa kombe la shirikisho kimafia, lakini tumerudi nyumbani, tunahitaji shirikisho la nyumbani, lakini tunahitaji NBC Premier League turudishe kabatini. Kwa hiyo tunaomba timu zote tunaweza kucheza nazo zicheze kwa nidhamu, zipate kinachostahili ili ziende kuangalia mambo mengine yanayokwenda. Kwa hiyo wasicheze mpira kwa kutaka kukamia na kutuumiza. Huu sio mpira.
Kwa kumaanisha kwamba Singida walipewa pesa.
Yes, wameahidiwa milioni 300, hatujui nani kaahidi milioni 300. Timu hata ikishinda michezo yake yote haiwezi kushika nafasi ya tatu. Hiyo milioni 300 ya nini? Watu wanashindwa kwenda kujenga viwanja vyao huko saizi, hata kwa mazoezi wanatoa pesa kuwasaidia watu ili wao wawe mabingwa. Hakuna ubingwa wa hivyo. Ubingwa lazima upambane ili upate ndani ya pitch, sio nje ya pitch.
Kwani motisha inazuiwa?
Motisha sio dhambi, lakini nategemea unatoa motisha kwa nani? Huyo mtu unatoa motisha ana uwezo kucheza na Simba Sports. Yaani mtu anajifunza acheze na Simba Sports. Timu kubwa barani Afrika inacheza na mtu bingwa wa Morocco, lakini unaona kabisa kombe la Afrika mtu analibeba kwa kuliforce ili alipeleke Morocco. Leo ucheze na hawa kina Singida, hawa kwetu underground sisi, sio kutusumbua. Kwa hiyo tunaomba hizo motisha zisiwe dhambi, lakini wacheni wacheze wapate matokeo. Bado hapo waiteni, wapeni hizo hela. Msiwaahidi kabla. Ndio kama hivi. Mtu kashadaka mpira unaenda kuvamia umuumize golikipa ili iweje? Kwa hiyo tunaomba wachezaji wanaocheza na wachezaji wa Simba, hii ni lulu ya taifa, sio lulu tu ya Simba Sports, hii ni lulu ya taifa, wapo kaja kuwakilisha taifa hili. Kwa hiyo tunaomba wapunguze bonkali, wacheze mpira.
Ukitoka hapo mnaenda kucheza tena na Singida. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ya mchezo utakuwa mgumu, nadhani hawatokubali kupoteza kwa mara ya tatu, kwa sababu kwenye NBC walipigwa home, lakini leo away pia wamepigwa tena. Kwa hiyo wanaonekana kabisa mchezo unaofuata ambao tunacheza tarehe 31 ni siku mbili tu za mapumziko. Baada ya hapo wote tunasafiri tunaelekea Karatu kwenda kumalizana. Naamini Simba kushinda mchezo wa leo tayari bingwa wa NBC. Yaani sisi ubingwa wetu wa mashindano yote mawili upo juu ya Singida.
Jeuri hiyo unaitolea wapi Mnandi?
Jeuri naitoa kutokana na kikosi changu kiko bora. Unaona wametoka kwenye mchezo, hawajapata mapumziko. Ni siku ambayo juzi wamerudi, jana wameingia mazoezini. Ni siku moja tu ya mazoezi leo kuja kwenye mchezo. Lakini hao wamekaa zaidi ya siku 10 hawajacheza mechi. Kwa hiyo unaona kabisa Simba baki tu baki ndani ya michezo 6 hii, lakini wanaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimprove, ina uwezo uwanjani, viongozi wako imara, mashabiki na wanachama tuko imara. Naamini vita yetu kubwa tunaihamishia Karatu. Hapa tumeshamaliza shughuli. Na kuna taarifa nimeisikia kwa ndugu zetu, wametoa taarifa kwa umma, wanasema kwamba vyombo vinavyohusika vichukuliwe hatua. Kuna mashabiki wao walifanyiwa vurugu kule Zanzibar. Ni amani. Mimi niwaambie tu viongozi wa nyuma mwiko wajifunze mpira, wasilete ushari kwenye mpira. Kuna watu wamepata ajali za bodaboda huko, lakini bado wanaonekana kwamba wamepata ajali dhidi ya Simba Sports. Kumbe wamepata ajali za bodaboda, wanaonekana wamepata ajali Zanzibar. Hii ni miamko, ni sehemu ya kuchochea vita kwenye mpira. Mpira ni amani, mpira ni furaha. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa nyuma mwiko wajifunze mpira, waache kuhamasisha mashabiki wao vitu ambavyo havistahili. Tucheze mpira tupate kinachostahili. Wakiwa wanaendelea kuhamasisha hivi, mpira hautofika mbele. Kwa hiyo nawaomba wabadilike. Wametoa barua yao kwa umma, hiyo barua waende kasi. Sababu hii sio la TFF, ili jambo la CAF. CAF wenyewe wanaishtaki Simba. Wewe unamshtaki nani?
Kafu tu wanaishtaki Simba, wewe nyuma mwiko unamshtaki nani? Unatoa taarifa kwa umma, wenye mamlaka wachukue hatua. Mimi nawaomba kama wanataka kulalamika waende kasi, sio hapa. Hapa hakuna maamuzi, sababu sisi wenyewe tuna faili letu sasa tumeliandaa muda wote, linadondoka kwa mara ya kwanza first kule kasi. Tunahitaji kuwanyoosha watu kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Sisi tumekuwa wakubwa, sio Tanzania hapa. Tunataka kuwanyoosha watu kwenye shirikisho la soka barani Afrika.
Leo Singida walikuwa wapi mbele ya Simba?
Singida wameamuliwa na uprofessional. Sisi tuna wachezaji ambaye wametoka kwenye mashindano makubwa, wanajua nini walichokuwa wanakihitaji kwenye mashindano ya Afrika. Hatuwezi kurudi hapa nyumbani tushindwe kupata matokeo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo Singida wamevuna walichokipanda, Simba wamevuna walichokipanda. Kwa kila mmoja amevuna kile alichokipanda. Kwa Singida ni underground kwetu, sijui timu nyingine yoyote kubwa sijaona. Ndio maana nimekwambia mashindano mawili haya, NBC Premier League leo manake tumeonyesha dira kwenda kulichukua. CRB sawa, benki pia tukiwafunga pale Karatu moja kwa moja Simba anaenda kuchukua hayo makombe mawili. Nyuma mwiko sasa tusumbui. Amesema achezi hapa, sasa tayari tumeshamaliza kiporo cha kwanza, tunahamia kule na kule kasema achezi ngo, na tukiingia finali hatocheza. Sasa tunamsubiri, tunataka tujue mwisho wa hatuchezi uko wapi. Ndio malengo yetu.
Kwa mnasubiria hatima yao.
Tunasubiri hatima hatuchezi, bado hatujajua hatima yake ni lini. Kwa hiyo tunasubiri hatima ya hatuchezi itakuwa lini, ndio malengo yetu. Tushamaliza shughuli, huu ndio mchezo wetu mgumu uliobaki. Tuna Kagera Sugar, tuna Kingoli. Naona watu wote washashuka daraja hao. Nadhani kila mtu anajua Kagera kashuka daraja, Kingoli kashuka daraja. Nani anatuzuia sisi? Hao wote tunaenda kujipigia. Kama hao wanaendelea kuweka laki tatu tatu, wakaweke milioni 10. Wakiweka milioni 10, sio tunaweka milioni 1. Huo ndio ubaya ubwela. Mwanzo mwisho tunahakikisha tunatafuna viporo vyote.
Joshua Mutale tunamwona mwalimu anampatia nafasi katika kila mchezo. Tunaweza kusema bora wake na unazidi kuimarika.
Joshua Mutale ndo alikuwa man of the match kwenye finali, mashindano makubwa, wana wachezaji wakubwa barani Afrika, Berkane, lakini mchezaji man of the match katoka Simba Sports. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Joshua Mutale ni mchezaji ambaye amerudi, ameimprove na sasa hivi unamuona uwanjani anafanya kazi. Kocha wetu yuko bora, amewatoa mapema sababu tuna mchezo mwingine dhidi ya hawa hawa. Naomba wasipande basi. Sura ya kima wasipande, wasubiri wakwe mwewe. Sisi tunapakisha tunaenda nao wote huko huko kwenda kumalizana nao. Hatutowaacha salama, hawajai kutufunga hawa.